Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana wapenzi watazamaji wa TV Tazari Kwetu Online. Leo tuko na Sheha wa Shehia ya Tazari.
Naam.
Tutapata mawili matatu kwa sababu kuwa yuko shamra shamra na kijasho kinamtoka kwa ajili ya kusafisha jaa la kijiji cha Shehia ya Tazari. Yuko tayari kushirikiana na wanakijiji wake. Tupe mawili matatu kuhusu kitongoji cha Mtongani. Je, umepata changamoto gani kuhusu habari za hili jaa kutoa? Je, watu wanakusifu au wanakuchukia?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Tazari Kwetu. Kwa kweli nashukuru sana kwa wanakijiji wote, lakini naanza kulishukuru baraza langu la sheha kwa kuibua fikra hii ya usafi wa mazingira ambayo zoezi hili litakuwa linaendelea katika kila wiki siku moja kama siku hii ya Ijumaa. Nilitakiwa niseme machache kuhusiana na zoezi hili. Nachoweza kusema kwa niaba ya ofisi ya Sheha wa Shehia Tazari kwamba tunapongeza sana mahudhurio ya makundi tofauti ya wananchi, ikiwa nianza na baraza la Sheha wa Shehia Tazari limeitikia vyema mwitikio huu wa shughuli yetu hii, lakini vile vile katika kamati mbalimbali zilizopo ndani ya shehia tuna kikundi chetu cha wasanii ambao wanaita Tazari Art Group. Wao wamechukua nafasi hii kuhamasisha wanajamii kushiriki katika zoezi hili. Lakini bila kusahau pia tuna kikundi cha baraza la vijana wa shehia, na wao ni katika watu ambao wapo mstari wa mbele katika kufanikisha kazi hii adhim. Lakini vile vile tuna kikundi cha kina mama, kikundi cha Mduara, ambacho kikundi hichi kimeasisiwa kutoka shirika la Action Aid, ambapo wao wamekuja kufikiria namna gani ya utatuzi wa changamoto mbalimbali. Kwa sasa hivi tumeshirikiana nao katika utatuzi wa tatizo la mazingira machafu ndani ya shehia yetu. Vile vile siwezi kusahau makundi mengine zaidi ambayo yanashiriki katika hili, kwa mfano kundi la vijana wa mitaani, na wao mchango wao unaonekana vizuri sana katika hili. Lakini wazee wa mitaa yote ya Tazari tunashukuru wanashiriki katika zoezi hili. Na kwa upande wa kijiji changu halisi ambacho mimi ndo natoka cha Mtongani, ambapo wenzangu wamekubali kwamba tuanze zoezi hili katika kijiji chetu, kwa kweli mimi binafsi kwa niaba ya wanakijiji cha Mtongani natoa shukurani na pongezi za dhati kwa wote walioshiriki, ingawa changamoto ndogo ndogo haziwezi kukosekana kama ushiriki kuwa ni mdogo kwa wanakijiji. Hatukutegemea kwamba tupate kundi kubwa la watu wanatoka nje ya kijiji wakawa wenyeji ni wachache kuliko wale ambao wamekuja kushiriki. Lakini hata hivyo tunashukuru, tunaendeleza zoezi hili hatua kwa hatua, na tunategemea baada ya miezi mitatu tutakuwa tumemaliza vijiji vyote, yani uchafu wote uliomo katika shehia yetu. Tunategemea hivyo ndugu mtangazaji.
Asante sana. Leo tuko kijiji cha Mtongani, lakini Mheshimiwa Sheha, kwa nini msitoe mchango kidogo ambao kwa utaweza kufikiria kwa kuwa kwa nini tusikusanye watu wa kijiji chote kizima, ni cha Shehia Tazari yote mzima, kwa ajili ya kuingia kitongoji hadi kitongoji?
No. No.
Ili unalionaje?
Ni wazo zuri, lakini siku zote wanasema hata ule mbuyu umeota mwanzo ulikuwa kama mchicha. Kwa hiyo tunategemea tufike huko hatua kwa hatua, lakini tulisema kushirikisha vikundi hivi vichache ni mwanzo tu wa kuelekea kwenye zoezi hili kulifanya ni la shehia nzima. Hivi karibuni tumeshapeleka taarifa kwa maimamu wa misikiti na walimu wa madrasa zote za Tazari. Tunategemea inshallah baada ya wiki moja ijayo mbele tutakuwa nao, na wao watawaambia maamuma zao na wanafunzi wao washiriki katika zoezi hili, na tunategemea yawezekana kazi ya usafi wa mazingira kwa awamu moja tukawa tunaifanya kwa siku moja, tunaweza tukamaliza hata shehia yote nzima baada ya watu wote kupata mwamko, lakini tunategemea hayo yatapatikana kwa siku za mbele zijazo inshallah.
Naam, asante sana Mheshimiwa Sheha. Najua jamii inakuangalia vizuri, lakini sasa nataka kwa kumalizia, unaiambiaje jamii, yani shehia yako, ijipangaje kuhusu kwenye nini hii ya usafi?
Yeah. Haya, naomba nitumie fursa hii kuwaeleza wanatazari. Wanatazari mliopo ndani ya shehia ya Tazari, lakini na wanatazari ambao mko nje ya shehia, ambapo na hakika ujumbe huu utawafika, Kwamba Tazari katika wakati huu tumefikiria mambo mengi sana ya maendeleo, lakini wallahi nani atakayeweza kuifikisha Tazari katika hatua hiyo ni nyinyi wanajamii mulio katika shehia na wengine mlioko nje ya shehia. Tunaomba ushirikiano, tunaomba kusaidiana pamoja katika kutatua kero mbalimbali zilizopo katika shehia yetu. Naomba ndugu mtangazaji, nitumie fursa hii nitoke kwenye mada ya usafi nije kwenye mada mjumuisho. Tazari tuna changamoto ya kupatikana kwa skuli angalau ya msingi ya darasa la kwanza hadi la saba. Mpaka sasa hivi kwa bahati mbaya hatujakuwa na jengo ambalo lina sifa ya kuweza kuwakusanya watoto wetu wakasoma. Tazari tuna tatizo ima changamoto katika kituo chetu cha afya. Hadi muda huu maendeleo yetu yamekuwa duni katika masuala ya afya, kwa sababu kituo cha afya kwa bahati mbaya hakina mtu hata mmoja mkazi wa Tazari, na hao ambao wanakuja kufanya kazi wanafanya kazi kwa masaa kisha wanafunga kituo na kuondoka. Tunategemea vijana ambao mtakuwa mnaisikiliza na kuiona picha hii, mjue kwamba sheha wa shehia ya Tazari anakuhitajini muje katika shehia ili mshiriki katika harakati za maendeleo. Ambao mna masomo yanayolingana na fani ya afya, chukueni masomo hayo, na sisi kama viongozi tutafanya bidii. Baada ya nyinyi kusoma, tutaishawishi serikali ili iweze kutoa ajira maalum kwa wenyeji, ili kituo chetu cha afya kitoe huduma, na wawepo hata kama sio wote, lakini wawepo wazaliwa ndio wanaohudumia ndugu na jamaa zao na wazazi wao.
Aseme kilo 6,000.
Baada ya hayo, inshallah, ningependa sana nitumie fursa hii vile vile kuiambia jamii ya watu wa Tazari kwamba jamani, maendeleo ya Tazari yataletwa na watu wa Tazari. Asanteni sana.
Naam, asante sana mtangazaji wako Mpondela. Tazari Art Group unatokea. Leo tulikuwa na share, tulikuwa na usafi ndani ya kijiji chake cha Mtongani, tunamjua. Asante sana watazamaji, asante sana wasikilizaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.